Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Watu wasiopungua 10 wafariki kwenye ajali ya helikopta ya jeshi nchini Kenya. Ethiopia yakanusha ripoti kwamba ililenga raia katika shambulizi la hivi karibuni kwenye jimbo la Tigray. Na mwezi mmoja baada ya mlipuko wa volkeno kwenye mlima Nyiragongo nchini DRC, wakazi wanaendelea kulalamikia hali ngumu ya maisha. Ni Alhamisi tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka wa 2021. Karibu kwa matangazo ya Duniani Leo, ambapo pia kama ilivyo ada tutaungana na waandishi wetu kwa ripoti mbalimbali kutoka kote duniani. Mimi ni BMJ Mridhi nikiwa hapa Washington. Jeshi la Kenya limethibitisha kwamba maafisa 10 wa jeshi wamefariki baada ya helikopta yao kuanguka mapema hii leo wakati wa mazoezi katika eneo la Oltepesi katika jimbo la Kajiado nje ya mji mkuu wa nchi hiyo Nairobi. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi, helikopta hiyo ilikuwa imebeba watu 23 wakati wa mkasa huo. Wanajeshi wengine 13 walijeruhiwa na walisafirishwa kwa ndege hadi kwenye hospitali ya jeshi katika mji wa Nairobi. Wakati wa mkasa huo, mashahidi walisema kwamba ndege hiyo ilionekana ikizunguka hewani kwa takriban dakika 20 kabla ya kuanguka. Taarifa hiyo ya jeshi ilieleza kwamba wachunguzi wa ajali za ndege walipelekwa kwenye eneo la ajali hiyo ili kubaini chanzo chake. Wakazi wa maeneo ya Nyiragongo na Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliolazimika kuhama makwao kufuatia mlipuko wa volkeno katika mlima Nyiragongo mwezi uliopita wanaendelea kulalamikia hali ngumu ya maisha na kudai kwamba ugavi wa misaada haufanyiki kwa kuzingatia usawa. Mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika, anayo ripoti kamili.
Senzoga Sebazungu, mmoja wa wakazi akiwa na watoto sita kutoka Kiziba, eneo hili la Nyiragongo ambalo liliathirika kwa sehemu kubwa na matope ya volkeno, nyumba, shamba pamoja na mali kuteketea. Asema mwezi mmoja sasa aishi katika kambi hii ambayo imewekwa kwa ajili yao, lakini hajapata msaada wa chakula. Vile vile watoto wake wakitaabika na njaa kwa sababu shamba zake zote zimeshafunikiwa na matope ya volkeno ambayo kwa sasa ni lava.
Sawa, mie vraiment depuis balianza pokeresha si apokea, na niko na watoto yatima batano bamukazanangu hapa make bako na sufrire nakosa kama ndapokea kubika sitapokea kase juu sikulunguziwa nyumba.
Natokea kufatana na kitu tulikimbiaka, ni wametuambia sisi wote tujideplace, hakuna kitu chenye tushapata mpaka saa hii.
Malalamiko kama hayo ya ukosefu wa usawa katika ugawi wa misaada ukilalamikiwa kila sehemu katika baadhi ya kambi ambazo zimewekwa kwa ajili ya watu waliopoteza makazi yao wakisubiri serikali, lakini maisha wanayoishi yakiwa ni mabaya kutokana na ukosefu wa usawa katika ugawi wa chakula. Serikali kwa upande wake ikisema tatizo kubwa ni kwamba watu wengi hawajaidadishwa na haijulikane sehemu kamili watu hao wanapatikana, na kwa sasa kambi ya mpito inatengenezwa kwa kuweza kutatua shida hilo. Magonjwa mbalimbali ikiripotika hapa na pale na watu kujifungua wakiwa wamelala katika hema za wakimbizi.
Mmoja alijifungua watoto wawili na wengine wawili walijifungua mtoto mmoja mmoja. Basi tukaweza kuridhika kwa kuwa kazi ambayo tunakuwa tukifanya imefanya matunda. Kwa siku ya kwanza tumeona matunda bora.
Shirika binafsi limeanza kuwapa dawa kwa bure wanawake wajawazito na vile wanawake wanaopatwa na magonjwa ya kuambukizwa kutokana na ukosefu wa choo zilizo nzuri.
And we've come to be able to offer free health services to women, pregnant women, young girls and also children.
Tunatoa huduma za afya bure kwa wanawake, watoto pamoja na wasichana.
So we're offering free sexual and reproductive health services and also family planning.
Vilevile tunatoa huduma za uzazi wa mpango.
Hadi sasa muda ukiwa haujulikani lini wananchi hawa watarudi Kwa mara nyingine katika nyumba zao ambazo serikali ilisema itajenga, kwani bado moto haujatulia vilivyo, ikihitaji miezi 6 ama mwaka mmoja ili wananchi warudi katika eneo zao za kawaida. Oser Malvika, Sauti ya Amerika, Munigi.
Bila shaka ni hali ya kutatanisha na kutisha, hasa kwa sababu kuna majanga mengine pia katika eneo hilo. Twende Ethiopia. Jeshi la nchi hiyo limekanusha ripoti kwamba raia walilengwa au kuuawa katika shambulizi la anga kwenye mji wa Togoga ulio nje ya mji mkuu wa jimbo la kaskazini la Tigray, Mekele. Msemaji wa jeshi Kanali Getnet Adane amewaambia waandishi wa habari hii leo kwamba shambulizi hilo lililenga waasi ambao walikuwa wamekusanyika kusherehekea sikukuu ya wafia dini. Kufuatia mlipuko wa bomu, maafisa wa afya wa eneo hilo walisema kuwa watu wasiopungua 43 waliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa. Kanali Getnet pia amekanusha madai ya wapiganaji wa chama cha TPLF kwamba wamepata ushindi, ikiwa ni pamoja na udhibiti wa maeneo muhimu. Alishutumu TPLF kwa kile alichokiita kujihusisha na kampeni ya kueneza habari potovu. Mapigano mapya yanahofiwa kuzidisha mzozo wa kibinadamu kwenye jimbo hilo la Tigray ambako mamilioni ya watu wanahitaji msaada wa dharura. Tume ya usimamizi wa Umoja wa Afrika kwa Ethiopia imeelezea uchaguzi mkuu wa Jumatatu nchini humo kuwa wa kuaminika na wa amani. Tume hiyo imesema ilifuatilia matayarisho ya uchaguzi huo pamoja na utaratibu wa upigaji kura katika mji mkuu Addis Ababa na sehemu nyingine za nchi. Hayo yanajiri huku zoezi la kuhesabu kura likiendelea. Hadija Riami ametutayarishia ripoti ifuatayo.
Waziri Mkuu Abiy Ahmed ana matumaini kwa uchaguzi wa kitaifa na kimkoa utaonyesha mafanikio ya mageuzi ya kidemokrasia ambayo alianzisha baada ya kuteuliwa na ushirika wa utawala mwaka 2018. Lakini upigaji kura pia unaonyesha vurugu katika nchi yenye watu milioni 109. Mamlaka zimeshindwa kuitisha uchaguzi katika mikoa minne kati ya 10 nchini Ethiopia kwa mujibu wa bodi ya uchaguzi. Wapiga kura katika moja ya mikoa hiyo, Sidama, walipiga kura Jumanne jioni kutokana na matatizo ya kiufundi. Upigaji kura uliahirishwa katika maeneo mengine kwa sababu za usalama, na huko Tigray, mkoa ambao umegubikwa na mzozo kwa zaidi ya miezi 7, hakuna mipango ya kuitisha uchaguzi.
And then in terms of number, of course, the people have the right to be represented.
Kwa hakika watu wana haki ya kuwakilishwa.
At the end of the day, these people are part of Ethiopia, and they have to see their representatives
Mwisho wa siku watu hawa ni sehemu ya Ethiopia na ni vyema waone wawakilishi wao katika bunge la serikali kuu ya Ethiopia.
in the Ethiopian Federal Parliament.
Hata hivyo, anasema viti 38 ambavyo havijajazwa vya Tigray havitoshi kubadili hesabu ya kura, na anaamini kuwa serikali itaundwa baada ya matokeo kutangazwa. Mzozo wa Tigray umewakosesha makazi watu milioni 2 na kuwalazimisha maelfu kukimbia nchi. Katika siku za karibuni, huku kukiwa na ripoti za ghasia mpya, Umoja wa Afrika unachunguza shutuma za mauaji ya watu wengi na ubakaji. Taasisi za kutoa misaada zinasema sehemu za mkoa huo tayari zinaathiriwa na hali ya ukame na mamilioni ya watu wako katika hatari kubwa ya kukumbwa na njaa. Jumatatu, Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema hakuna njaa huko Tigray na kuongezea,
Kuna tatizo huko Tigray na serikali ina uwezo wa kurekebisha hilo.
lakini hata mjini Addis Ababa ambako hakuna vita na mji unaendelea kwa kasi ya haraka, wagombea wanasema serikali ijayo ina mengi ya kufanya.
The problems you have are economical, which is inflation is
Matatizo tulionayo ni ya kiuchumi, ambayo ni mfumuko wa bei upo katika tarakimu mbili, ukosefu wa ajira.
two digits inflation, unemployment.
Unafahamu tuna vijana wasiokuwa na kazi. Ni lazima tujitahidi kuendeleza mfumo wa kufungua fursa za ajira.
We have unemployed youth, and we should strive to.
Kwa hiyo kwa hili tunahitaji amani na ustahimilivu katika nchi.
Waziri Mkuu Abiy Ahmed alitarajiwa kuendelea kushikilia kiti chake baada ya matokeo kutangazwa. Wapiga kura wanasema wanachokitaka kutoka kwa serikali ni bei za chini za bidhaa, amani na usalama. Khadija Riami, VOA, Washington.
Turejee hapa Marekani. Operesheni kubwa ya uokozi inaendelea katika mji wa Surfside, kaunti ya Miami-Dade, jimbo la Florida, baada ya sehemu ya jengo la ghorofa 12 kuporomoka na kuua angalau mtu mmoja. Picha zilionyesha kifusi kikubwa kikining'inia upande mmoja wa jengo la nyumba ya makazi au nyumba za makazi Na kwa mujibu wa maafisa wa mji huo, mwanamke mmoja alipoteza maisha yake huku idadi isiyojulikana ya watu wakijeruhiwa. Hadi tukitayarisha ripoti hii, dazeni za watu walikuwa wameokolewa kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari kutoka kwa vifusi hivyo. Idara ya zimamoto huko Miami-Dade walisema kwamba walikuwa wametuma magari 80 kwenye eneo la tukio. Polisi pia walikuwa wakisaidia katika shughuli za uokozi.
Waziri Mkuu wa Libya Abdul Hamid Dbeibah amekutana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo hii baada ya mkutano wa kimataifa mjini Berlin kuzungumzia mustakabali wa taifa lake. Wakati wa mkutano wa Jumatano, serikali ya mpito ya Libya iliainisha ahadi zake katika kuhakikisha uchaguzi unafanyika Desemba 24. Mkutano huo ambao umekutanisha mataifa 17 katika mji mkuu wa Ujerumani ulitokana na ule wa Januari 2020 ambapo viongozi walikubaliana kuheshimu vikwazo vya silaha na kufanikisha pande mbili za Libya zinazohasimiana kufikia makubaliano ya kusimamisha mapigano. Mkutano huo umetaka wanajeshi wa kigeni na mamluki waondolewe Libya mara moja. Rais wa zamani wa Ufilipino Benigno Aquino watatu, mtoto wa nembo ya mpenda demokrasia ambaye alikabiliana na dikteta Ferdinand Marcos aliyekuwa na ushirika wenye utata na China, amefariki dunia leo hii kwa mujibu wa binamu yake na afisa wa serikali. Alikuwa na umri wa miaka 61. Taarifa za kifo chake hazikutangazwa mara moja na wanafamilia ambao walionekana katika harakati ndani ya hospitali ya Manila nyakati za asubuhi. Lakini mmoja wa maafisa wake wa zamani katika baraza la mawaziri Rogelio Singson amesema Aquino amekuwa akifanyiwa matibabu baada ya kupandikizwa figo. Rambirambi zinatolewa kutoka kwa wanasiasa wa Ufilipino na kanisa Katoliki. Aquino alihudumu kama rais kati ya miaka 2010 mpaka 2016 na alibebwa na sifa ya familia yake inapendwa kwa kubainisha kukabiliana na utawala wa kiimla ndani ya Ufilipino. Waandamanaji walikusanyika katika uwanja wa kidemokrasia mjini Bangkok leo hii kuendeleza madai yao ya waziri mkuu kujiuzulu, mabadiliko ya katiba ya Thailand na kuifanya kuwa ya kidemokrasia na ufalme kufanyiwa mageuzi na kuufanya uwajibike zaidi. Huku idadi ya waandamanaji ikiongezeka, waliandamana mpaka katika bunge ambalo lilikuwa linajiandaa kupiga kura mabadiliko kadhaa ya katiba ya Thailand. Mabadiliko ya katiba, hata hivyo, hayakufikia kabisa matakwa ya waandamanaji. Maandamano yaliendelea licha ya kupigwa marufuku mikusanyiko mikubwa, ikiwa ni moja ya njia kadhaa za kukabiliana na COVID-19 nchini Thailand. Maandamano yalisimama kwa miezi kadhaa kutokana na wasiwasi wa janga la korona na kufungwa jela kwa viongozi wa maandamano ambao bado hawajatolewa toka kipindi hicho. Na wafanyakazi wa gazeti lenye kutetea demokrasia la Hong Kong Apple Daily wakiwa na huzuni walishangilia baada ya kuchapishwa nakala ya mwisho ya gazeti hilo usiku wa Jumatano kuamkia leo. Katika chumba cha habari, wafanyakazi walipiga makofi kwa viongozi wao, huku mchapishaji mwenza Chan Puiman ambaye alikuwa amekamatwa wiki iliyopita bila kufunguliwa mashtaka alitembea mbele na mhariri mtendaji wa gazeti hilo Lam Mangchang na kupungia mikono wafanyakazi hao na kuwaeleza wamefanya kazi nzuri. Gazeti hilo pekee lililosalia la kutetea demokrasia lililochapisha nakala yake ya mwisho baada ya wahariri watano na wakurugenzi kukamatwa na kushikiliwa kwa mali zenye thamani mamilioni ya dola, ikiwa ni sehemu ya kuongezeka kwa kusakwa kwa wapinzani katika jiji hilo lenye mamlaka yake kidogo kunakofanywa na China.
Ni sauti yake Idi Ligongo ambaye ametusomea mkusanyiko wa habari za dunia kutoka sehemu tofauti tofauti. Na hapo tunakamilisha sehemu ya kwanza ya makala haya ama kipindi hiki cha katika matangazo ya leo tunakamilisha sehemu ya kwanza. Tuungane katika sehemu ya pili ambapo pia tutakuletea habari za burudani. Tuonane wakati huo.
Nakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Tena na ukiangazia njema popote.
Hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Safi kabisa. Karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka hapa Washington. Tuanzie Afghanistan. Raia wa nchi hiyo katika jimbo la magharibi la Herat wanajitayarisha kwa mapigano kufuatia ushindi wa wapiganaji wa Taliban kaskazini mwa taifa hilo, wakati wanajeshi wa nchi za kigeni wakiendelea kuondoka kabla ya tarehe 11 mwezi Septemba. White House nayo inasema haitabadili tarehe hiyo ya mwisho iliyowekwa na Rais Joe Biden kuondoa wanajeshi wa Marekani licha ya wasiwasi na vitisho kuongezeka kwamba wapiganaji wa Taliban watachukua udhibiti wa nchi hiyo. Abdushakur Aboud yuko tayari kabisa na ripoti kamili.
Siku mbili tu kabla ya Rais Biden kumkaribisha Rais Ashraf Ghani wa Afghanistan na mwenyekiti wa Baraza la Upatanishi la Afghanistan Abdullah Abdullah katika White House, msemaji wake Jen Psaki amesisitiza kwamba hakuna mabadiliko yoyote katika ratiba ya kuondoa wanajeshi wa Marekani nchini humo.
I don't have anything yet to announce as it relates to specific. I would say I don't anticipate the timeline for withdrawal is not going to change by September, which of course is overseen by our Department of Defense.
Naweza kusema sitarajii ratiba ya kuwaondoa wanajeshi itabadilika ifikapo Septemba, ambayo bila shaka inasimamiwa na Wizara ya Ulinzi.
A part of their discussion on Friday will certainly be the president reiterating his commitment to work with the government of Afghanistan to continue to provide humanitarian support under the Horizon Security, work that.
Sehemu ya majadiliano ya Ijumaa bila shaka atakuwa rais atarudia kueleza dhamira yake ya kufanya kazi na serikali ya Afghanistan kama alivyosema awali.
Mapigano yameongezeka upande wa kaskazini mwa Afghanistan ambako Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya wilaya 50 kati ya 370 zimechukuliwa tena na wapiganaji wa Taliban tangu mwanzoni mwa mwezi wa Mei. Mwakilishi mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan, Deborah Lyons, akizungumza kwenye mkutano wa Baraza la Usalama siku ya Jumanne, amesema wilaya nyingi zilizotekwa ni zile zinazozunguka miji mikubwa ya majimbo, ikimaanisha kwamba Taliban inajipanga kuwa tayari kunyakua miji mikuu hiyo mara tu baada ya kuondoka kwa wanajeshi wa kigeni kutoka Afghanistan kabla ya mwisho wa mwaka huu. Anasema wapiganaji wa Taliban wanachukua udhibiti wa maeneo mengi ya nchi hiyo kwa haraka sana.
For the Taliban to continue this intensive military campaign.
Kwa Wataliban kuendelea na kampeni ya mashambulizi makali ni njia mbaya ya kufuata. Itasababisha kuongezeka kwa ghasia za muda mrefu zitakazoongeza maafa na machungu kwa wananchi wa Afghanistan na kutishia kuharibu kabisa sehemu kubwa ya kazi zilizofanywa na maendeleo makubwa yaliyopatikana mnamo miaka 20 iliyopita.
Waziri wa mambo ya ndani wa Afghanistan Jenerali Abdul Sattar Mirzakwal ameutembelea mji wa kaskazini wa Kunduz hii leo karibu na mji wa mpakani wa Tajikistan ambao umechukuliwa na wapiganaji wa Taliban hapo jana wanaoteka wilaya za kaskazini. Anasema hatua muhimu zinachukuliwa ili kuhakikisha silaha na msaada unahitajika katika jimbo hilo zinapelekwa kwa haraka.
Inakuhakikishieni kwamba kwa msaada wenu, vikosi vyetu vya usalama na kijeshi na msaada wa wananchi wote wa Afghanistan, wale wote wanaoamua kupigana watamalizwa na kuangamizwa katika vita hivi.
Mashambulizi ya Wataliban yamewashtusha na kuwatia hofu Afghanistan wengi kwamba vikosi vya usalama vinaweza kusambaratika bila kuwepo na msaada wa Marekani. Swala hilo litajadiliwa hapo kesho wakati Rais Biden anakutana na mgeni wake Ghani katika White House. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na serikali ya Burkina Faso Leo zimesema kwamba mauaji ya kaskazini mashariki mwa nchi hiyo ambapo zaidi ya watu 130 waliuawa mwezi huu yalipelekea kuuawa kwa zaidi ya watoto wengi walio na umri wa kati ya miaka 12 na 14. Washambuliaji wenye silaha walivamia kijiji cha Solhan jioni ya tarehe 4 mwezi huu, wakafyatua risasi na kuwafyatulia risasi raia na kuchoma nyumba, na lilikuwa ni shambulizi baya zaidi kwa kipindi cha miaka kadhaa katika eneo lililokaliwa na wanajihadi wanaohusishwa na makundi ya Islamic State na wale wa Al-Qaeda. Msemaji wa serikali ya Hussein Tabora amesema wengi wa washambuliaji walikuwa ni watoto na kusababisha UNICEF kulaani kitendo hicho. Wanaharakati wanawake nchini Nigeria walikuwa mstari wa mbele mwaka jana katika maandamano ya umma dhidi ya ukatili wa polisi, lakini wanasema siku zote hawatambuliwi kama wenzao wanaume. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi Timothy Obiezu kutoka Abuja, ambaye anaangalia jukumu la wanaharakati wanawake katika nchi hiyo ya Nigeria.
Mwanaharakati wa Nigeria Aisha Yesufu anazungumzia swala kuu la kitaifa ambalo ni usawa na kuboresha hali ya maisha nchini humo, huku watu wakimsikiliza kwenye mtandao. Yesufu amekuwa mwanaharakati tangu alipokuwa shule miongo mitatu iliyopita, lakini halikuwa jambo rahisi.
I'm not that typical person that you see coming out.
Mimi sio mtu ambaye utaniona nikijitokeza kutoa madai. Mimi ni Muislamu, mimi ni mwanamke, navaa hijabu. Halafu ni kama vile sitakiwi kuzungumza kwa vile ni Muislamu. Hivyo ndivyo watu wengi wanavyoniangalia.
Wanawake kama Yesufu wanashinikiza yale wanayotaka yafanyiwe kazi licha ya kukumbwa na upendeleo na hata vitisho. Mwaka 2014 alipata umaarufu mkubwa kama mwanzilishi mwenza wa harakati za Bring Back Our Girls BBOG, kundi ambalo lilitoa sauti na ufahamu likidai kuachiliwa kwa wasichana 276 waliotekwa nyara na kundi la Boko Haram kaskazini mwa Nigeria. Oktoba mwaka jana pia alishiriki katika maandamano ya End SARS ya kutaka kukomeshwa kwa ukatili wa polisi. Picha yake akiwa amepiga magoti na kukunja ngumi dhidi ya maafisa wa polisi waliokuwa na silaha nzito ilikuwa ndiyo ishara ya harakati hizo.
The police were shooting at me. I literally thought I was going to die.
Polisi walikuwa wakininyoshia silaha. Kwa kweli nilidhani ningekufa. Kitu kimoja ambacho nilisema ni kwa Mwenyezi Mungu. Nilimwomba Mungu, tafadhali wacha liwe jambo safi. Yeyote mwenye risasi ambayo itanigusa, wacha iende moja kwa moja kwenye moyo wangu. Wacha nife, kwa sababu sitaki nianguke chini nikiwa na maumivu, huku baadhi ya polisi na wanawake wengine wasimame wakiniangalia na kufurahi.
Ustahimilivu wa Yesufu umechochea wanawake wengi wengine nchini Nigeria. Maandamano ya End SARS yalipelekea ongezeko la idadi ya wanawake wanaoandaa maandamano na kuingia mitaani. Miongoni mwao ni Rinu Oduala mwenye umri wa miaka 22, kiongozi wa maandamano ya mjini Lagos.
I'm constantly reminded that
Mara kwa mara nakumbushwa kwamba ukiwa mwanamke uliyekulia nchini Nigeria, nahitaji tu kuonekana na sio kusikika. Kwa hiyo napigana kila siku kutumia sauti yangu na jukwaa ili kuzungumzia masuala ambayo yanaathiri jamii yangu.
Utamaduni wa Nigeria na kwingineko barani Afrika ni wa mfumo dume, lakini mambo yanabadilika polepole. Mwezi uliopita waziri wa wanawake Nigeria ametaka ifanyike tathmini ya katiba ambayo itawapa wanawake uwakilishi wa mpaka 35% katika ofisi za umma. Hivi sasa idadi hiyo iko katika 7% tu. Elimu ni sababu ambayo wanawake wengi wanajikuta wakitaka kutoa sauti zao, anasema Vivian Belonwu, mwanzilishi wa Social Action Nigeria.
It better exposes us to
Inatuonyesha vyema kuhusu mambo sahihi na makosa ambayo yamekuwa yakifanywa. Sio tu kutuonyesha sisi, pia inatupa aina fulani ya imani kwamba yasiyowezekana hayapo na kwamba siku zote kutakuwa na changamoto.
Belonwu anasema itachukua mabadiliko makubwa kabla wanawake kuonekana ni sawa katika jamii nchini Nigeria, kitu ambacho anasema hakitatokea haraka sana. Lakini wanaharakati kama Yesufu na Oduala wameapa kuendelea kushinikiza kuachwa kwa kanuni zilizopita na jamii. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na sasa tugeukie masuala ya burudani. Hii leo mwanamuziki maarufu wa pop wa Marekani Britney Spears hapo jana ameushangaza ulimwengu wa burudani baada ya kufunguka kuhusu manyanyaso aliyoyapata kutokana na hali ya kudhibitiwa kila kitu katika maisha yake na baba yake. Anasema amepata mfadhaiko na amekuwa akilia karibu kila siku. Alizungumza mbele ya jaji mjini Los Angeles, California. Na sasa nimpishe mwenzangu Mkamiti Kibayasi asimulie zaidi.
Britney alizungumza hayo kwa majonzi na huzuni kubwa sana mbele ya mahakama hapo jana kwa takriban dakika 20. Aliambia mahakama kuwa anataka kumaliza suala la kudhibitiwa kufanya kila kitu katika maisha yake na kusema kwamba utaratibu huo ni wa aibu na wa kudhalilisha. Anasema alipokonywa uhuru wa kuzaa watoto wengi na aliwekwa katika matumizi ya dawa za matatizo ya akili za lithium nje ya matakwa yake. Baba wa Britney alipewa udhibiti wa kila kitu katika maisha yake na mahakama hapo mwaka 2008. Hayo yalifanyika baada ya Britney kupelekwa hospitali kutokana na hofu ya matatizo ya afya ya akili, na hilo limekuwa likiendelea kwa zaidi ya miaka 10 hivi sasa.
Britney decided on him at one point because she couldn't handle her financial affairs.
Britney aliamua kumpa udhibiti baba yake kwa sababu hakuweza kusimamia masuala yake ya kifedha na hakutaka kwenda kwa mdhamini mtaalam anayeitwa Bessemer ili aamue namna gani ya kutumia fedha zake. Kwa hivyo alichaguliwa kwa sababu ni mtu wa karibu kwake. Watu wa kawaida wanachagua mwanafamilia kudhibiti mali zao kutokana na hali walionayo.
Person to her enough, and people will pick a family member to be the conservator of their estate.
Britney, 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 Britney. Mashabiki zake waliokuwa wakitamka jina lake walikusanyika nje ya mahakama ya Los Angeles kusikiliza kesi hiyo. Shabiki wa siku nyingi wa Britney, Jackie Yonsei, alisafiri kutoka New Jersey kwenda kusikiliza kesi hiyo.
This is the absolute biggest deal to me. I believe Britney Spears is
Hii ni kitu kikubwa kwangu. Naamini Britney Spears ni aina ya mtu ambaye ni kama nilivyotaka kuwa nilipokuwa mdogo. Nilikuwa namwangalia yeye. Alikuwa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutoka katika shinikizo la vyombo vya habari na kuwekwa kwenye stage mwaka mmoja baadaye. Ni mtu mwenye ujasiri na uwezo, na nataka kuwa hapa kwa ajili yake.
I feel like I have to be that strong person for her, and I feel like all of us are out here because there isn't anyone but Britney fighting for Britney. Everyone has something to gain.
Jumatano ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Britney Spears anaongea bayana kwa jamii kuhusu kesi hiyo. Jaji wa mahakama ya Los Angeles Brenda Penny alimshukuru sana Spears kwa maneno yake ya kijasiri wakati wa kesi hiyo. Kampeni ya mashabiki wake iliyokwenda na hashtag Free Britney imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu hivi sasa. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Shukran sana Mkamiti Kibayasi. Ni mambo ambayo wengine wanasema kwamba hawajawahi kuyashuhudia katika historia ya burudani hapa Marekani, lakini ndivyo hivyo hali ilivyo. Na hapo ndo tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo ya VOA kutoka hapa Washington. Kumbuka unaweza kupata matangazo haya na mengine mengi kwa kutembelea tovuti yetu ya www.voaswahili.com, na vilevile unaweza kufuatilia sisi kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja pia na kutazama matangazo haya kwenye YouTube. Ni BMJ Muriithi, kwa heri.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.